Tu nataka nieleze wale ambao sasa wako serikalini. Polisi wa Kenya walitoka hapa wakaenda Haiti, tukaambiwa huko imejaa goons. Ati unakuja hapa Kahuro unapata kuna gangs kama tatu inachukua mpaka kodi, na watu wa Kenya wakaona Kenya ndio itasaidia. Askari wetu wakaenda pale Haiti, mchana tukiwaona tukipiga makofi, walirudi usiku kama wamefichwa. Hata Wakenya hawajui polisi wetu walirudi kutoka Haiti. We want as Kenyans and as leaders to address the government very directly. This culture you are promoting of goonism and cartels of violence, for sure, as today is Friday, will come back to haunt you as government. Tumeona kama leo asubuhi na jana ya kwamba kwa sababu hii serikali sasa ina operate na goons, tumeona mpaka pale Pangani abiria wanasimamishwa, wanaporwa na wanawaambiwa waende wakaripoti kwenye wanataka kwenda. We cannot have that kind of Kenya. Na kama serikali imeshindwa kulinda Wakenya, waseme tujilinde wenyewe. But we are not going to allow wakati kuna by elections ati serikali wanafikiria they'll come to intimidate the people of Kenya using state sponsored violence. We know you people ambao mko serikalini. Some of you have thrived on violence. We want to tell you the violent Kenya and Kenya guided by violence ended hiyo wakati mlicause violence hiyo wakati. Na hatutaruhusu mtu anajifanya hapa wenye wako serikalini ati watu wamekaa mkutano kama hii ati polisi ndio wanaleta goons kuharibu maisha ya Wakenya. Hiyo mambo tunayaona kule ya Ol Kalou, ati elections zinafanyika nchi ya Kenya, a decision that a Kenyan should make, but sasa ni mashindano ya vita na violence, na sio violence ya Wakenya, ni violence ya serikali. The government must know there is no one to cheat around. Whether you bring people without uniforms or you bring them wearing whatever, there is no violence that can happen kama serikali haielewi. Na kama haielewi, it has no business calling itself government. Wakenya wamechoka hii mambo ya violence kila wakati. We have had many regimes in Kenya, but this is the first time we are seeing serikali yenyewe ina sponsor goons, wanaenda mikutano ya siasa, wanaenda kanisani kama juzi All Saints, wanaenda barabarani kupora watu kama wakubwa wameorder askari wetu wa brothers and sisters waangalie tu na wasiwaulize. This is the first time. Lakini sisi tunataka kuwaeleza, muifanye tu kama mzaha. Soon you are going to realize that the common enemy of the Kenyan people is the same same government. And if Kenyans gang around you the same way you are ganging around Kenyans and against Kenyans, you'll come to regret the goonism you are promoting.